Kadiri mimi ninavyofahamu, masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa nayo. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tuna deny toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumemtoa wito mara mbili kumuita hadi hapa kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna hili jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine watatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu, wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki. Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi. Na bahati mbaya sana kama nilivyosema, ameshaitwa mara hizi hajaja.
Na kutoa taarifa yoyote.
Ali haya kampuni ya mawakili, kampuni mbili za mawakili, kila kampuni ilikuwa inatoa tarehe ya kwamba bwana Nay wa Mitego amesema atakuja tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe za siku hiyo hiyo kampuni nyingine nasema Nay wa Mitego atakuja tarehe 4.
Lakini hakutokea kwenye
Hakutokea. Mpaka tunakuja kupata taarifa kwamba yuko, hapana, yuko Njombe, mkoani Njombe, anaandaa show. Ndio BASATA tukachukua jukumu la kuzuia asionyeshe hizo show zake, jambo ambalo kimsingi lilitekelezwa na wakurugenzi wa halmashauri za Makambako na Njombe kwenyewe. Kwa hiyo BASATA mpaka hapo ndipo tulipo sisi. Kama ni masuala ya polisi, kwa kweli labda mngeenda Central Police mkaulize huko kwamba msanii anapoitwa kuja BASATA labda kwenye masuala ya mazungumzo na asije, lakini baada akaonekana yuko sehemu nyingine anakula raha zake, sisi tunakuwa na wasiwasi, labda pengine inaonekana kwamba labda huyu mtu hajawajibika vizuri, kwa sababu BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa, sisi ndo tunasimamia wasanii wote. Sasa baba yako anapokuita usije bila sababu ya msingi na ukaonekana sehemu fulani labda una kana kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, nafutia wasiwasi. Ndio maana nimesema tumemwandikia barua nyingine tena aje hapa Ijumaa mpaka kija tukazungumza naye, kwa sababu huwezi kutoa adhabu bila kumsikiliza msanii, huwezi kutoa adhabu. Kama atazidi kugoma kuja, hilo swala la kiutendaji, hilo swala la kiutendaji. BASATA ina mamlaka chini ya sheria, ina mamlaka chini ya sheria. Na bahati nzuri sana ukisoma sheria ya BASATA, sio kama mtakuwa umeshaisoma, inatoa uwezo kwa BASATA kutoa adhabu kulingana na makosa ambayo yatakuwa yanatokea. Zipo. Lakini huko hatuendi kufika kwenye maswali ya adhabu, hapana. Aje msanii mwenyewe bwana Nay wa Mitego, mimi bahati nzuri sijawahi kumuona, simjui. Aje tu hapa tuzungumze, kama kuna mahali amekosea tutashauriana. It's very simple. Very simple. Ndio maana nimesema pamoja na wimbo wa Amkeni kuna mambo mengine ambayo hayo sitawaambia. Tutamweleza yeye akifika hapa siku ya Ijumaa inshallah, kama atakuwa amefika. Nay sio msanii peke yake, wapo wasanii wengi tu, si mnaofahamu? Wapo wengi tu. Kwani akina nani ameshafungiwa sasa hivi? Hakuna ambaye ameshafungiwa. Mnaofahamu. Lakini tunachoomba kwa wasanii ni kwamba ni issue nzima wahakikishe kwamba wanafanya kazi zao kwa kuzingatia maadili. Akipokea wito msanii yeyote aje. Mbona wanakuja kila siku? Jana tulikuwa nao na leo asubuhi tulikuwa nao. Wanakuja tu, wanapokea wito, wanakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba pengine kama itawezekana, labda naye ni rafiki yenu, wewe mshauri tu kwamba jamani, Nay itikia wito, nenda Baraza la Sanaa la Taifa mzungumze, asiendelee kufanya kazi wakati anajua kwamba ameitwa lakini hataki kuja. Aje tu. Baraza sasa hivi ni zuri, hatuna shida na msanii sisi. Ndio hilo tu.
Asante sana.
Asante.